Unajua panya ni panya na paka ni paka. Kwa hiyo panya hawezi kuwa paka na paka hawezi kuwa panya. Kwa hiyo vitisho, adhabu, chochote kinachokuja hakiwezi kutubadili katika asili yetu tuliyoko, kwa sababu taifa hili ni letu, tuna haki ya kulitetea, kulinda na kusimamia kile tunachoamini ni for the best interest kwa taifa letu. Kwa hiyo hakuna chochote mimi ambacho kwa kweli kinaweza kaniteteresha, kwa sababu nilishapiga hesabu ya kila jambo na ninatarajia lolote Mungu atakaloamua kwamba ndio hili. Cha muhimu ninachojua kwamba focus yangu ni sahihi, hoja madai yangu kuhusu bandari ni sahihi, na sina tabia ya kutukana au kukashifu mtu. Mimi nitakueleza hoja bila kukujali sura, cheo, umri na mahali ulipo. Ukichukia chukia, ni haki yako, lakini haki yako isinizuie haki yangu ya kukuambia ukweli.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Maana hiyo pia nayo imekuwa ni shida siku hizi kwamba ni njia moja ya kukuza uchawa, mi naweza nikasema, maana ndio uchawa huo ambao sasa mtu pia usikosoe, maana hata ukosoaji imeshakuwa ni kosa, sio kwamba imekuwa ni kitu cha kukubaliana au kutokukubaliana.
Naam.
Sasa labda hii kesi hapa tutakuja kusikia kutoka kwa Hashim, baadaye tutakurudia utusikia haya ambayo yanaendelea na huyu kijana alivyofanyiwa na ndio.
Shangazi, shangazi.
Hapana, hapana, nilikuwa naomba nami kwa sababu nasumbuliwa sana na network, kama ningeweza kuzungumza haraka hapa alafu ndipo ni nani, maana nina changamoto kweli.
Sawa sawa sawa, Mwabukusi, endelea.
Ya shangazi, kwanza cha kwanza niseme nitakuwa muongo nikisema ninashangaa, nitakuwa muongo sana kwa sababu kwanza ujiulize, kichwa kinasema ukatili na dhuluma. Je, CCM imeporomosha maadili ya viongozi? Swali la kujiuliza la msingi ujiulize, je, tuna viongozi? Swali la msingi ujiulize, je, tuna maadili kama taifa? Kwa sababu ili uzungumzie, kuna tofauti ya mtu anayetawala nafasi fulani na kiongozi. Kiongozi ni jina ambalo lina connotate dhana nzima ya watu na kiongozi ana watu anaowaongoza, lakini kuna mtu ukisikiliza tu hata kwa sikio yako, malalamiko, namna anavyowajibu watu, mazingira, usimamizi wa sheria, unajiuliza huyu ni kiongozi. Kwa mimi kwanza, kitu cha kwanza niseme kwamba hakuna maadili ya viongozi katika taifa letu. Tungekuwa na maadili, tungekuwa tayari tumeweka benchmark ambapo kiongozi ukitenda kosa hausubiri kufukuzwa, hausubiri kutenguliwa, mwenyewe unajitengua pale pale ulipo. Lakini kwa sasa ni total football, yani uongozi wetu ni kama gombania goli, yani everybody is thinking through the stomach, reasoning through the stomach, and decision are made just according to how your stomach is big. Yani ukubwa wa tumbo lako ndipo ukubwa wa fikra na maamuzi unapoishia. Our brain ziko likizo. Ndio maana uone, nikupe mfano leo mnazungumzia, kila mtu anazungumzia kosa sijui la kumwingizia chupa. Hapana, hapa kuna makosa makubwa. Kwanza kuna kosa la kwanza, huyo mama anaongoza genge la uhalifu, na mimi naomba nisimzungumzie yeye, mi nazungumzia kosa, kwa sababu siku zote mimi sipendi kabisa kumzungumzia mkosaji, nazungumzia kosa lake, kwa sababu kwa mkosaji I want to win his soul. Mi kama binadamu, kama Mkristo niliyookoka, ninayemwamini Mungu, mi ni mwanasheria, lakini naamini kwamba kila moyo, kila roho inastahili kuokoka isipokuwa ile roho ya upotofu. Kwa hiyo no person, mimi naangalia, I hate what the person do. Kwa hiyo focus yangu inakwenda kwenye kuaddress kile mtu anafanya, na tukiangalia kwa uzito wake ili tujue anahitaji tiba gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuangalie kosa pale. Kuna kosa la utekaji, kuna kosa la kuteka, kuna kosa la kuwa na kuorganize kundi la kihalifu. Kuna kosa kubwa lingine katika kundi lile lile la uhalifu linatumika katika Kufanya mambo ya udhalilishaji. Sasa ukiondoa na hiyo assault, ile kitendo cha kumlazimisha mtu kumwingilia kinyume cha maumbile, hata kutumia chupa ambayo lina attract like, ni kosa kubwa mno, lakini unampiga picha unazisambaza, kitu ambacho ni sasa moja kwa moja ni kwamba kina manifest ile animus fulani kwamba kile kitendo ulichokuwa ukimfanyia ni kitendo kilichoambatana na dhana ovu na nia ovu na kusudio ovu. Kwa hiyo mimi nachoangalia hili kosa alilolifanya, huyu ni hatari kwa jamii, yani hatuna shida naye yani, lakini kwa matendo haya aliyofanya ni hatari kwa jamii, na tunaposema akamatwe, wala tuachane na historia zingine, sijui za familia, sijui anagombana na nani. Sisi tunaangalia tu kwa matendo haya aliyofanya, huyu ni mtu hatari anayeweza kuathiri mtu yoyote wakati wowote na mahali popote. Kwa hiyo lazima tumcontain, na katika kumcontain tuangalie kama ana makosa, makosa yanadhaminika, sio lazima akae lock up, kwa sababu wakati fulani tusimwadhibu mtu kwa makosa au kwa uchungu wa kile alichotufanyia. Sisi tumwadhibu mtu kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. Sasa kama ana makosa yanayohitaji dhamana au yanayoruhusu dhamana, aachiwe kwa dhamana, sio he should not just walk scot free from the police. Alafu namkuta RPC anageuka kuwa msemaji wa mhalifu. RPC anafafanua hoja kama msemaji wa mtuhumiwa. I am so ashamed. Mimi huyu RPC, mimi kama ndo ningekuwa IGP at this moment, OCD, OCS, RPC Manyara, sasa hivi ningekuwa nimewaita kwenye dawati pale, wanasoma magazeti. They don't worth the office they hold. Tunaangalia kile kitendo na magnitude yake katika jamii. Marekebisho ya makosa, sheria ya adhabu, tulipoleta ile makosa ya kujamiiana, tulikuwa tuna tatizo. Kwa hiyo tatizo ni prevalent, it's a mischief katika nchi. Ni tatizo ambalo litakiwa litushtue, lakini kinachonishangaza Watanzania, badala ya kuangalia ni wapi tulipoanguka, tunataka kuanza kupambana na mtu kana kwamba huyu mtu ndio tatizo la Wanatanzania. Yaani mtu akifika leo Tanzania anaweza kafikiri tatizo la Tanzania ni huyu mtuhumiwa, lakini tatizo la Tanzania ni katiba yetu. Katika mgawanyo wa namna hii, watu wahalifu, watu wenye pesa ndio wana control nchi. Kwa hiyo kutakuwa na double standard. Kwa hiyo tatizo letu ni la kikatiba, lakini nguvu kubwa tunayoitumia ni kana kwamba tukimfunga huyu mmoja, tukamkaba, tukampiga na marungu, tukammaliza. It's a fallacy. Lazima tujiepushe. Mimi siku zote napenda kuwa objective.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.